Ya IEBC kwa sababu ya njama ya mchezo unataka kucheza na uchaguzi ujao, be very careful, kwa sababu Wakenya hawatakubali mchezo wowote kufanyika kwa uchaguzi wa mwaka ujao.
With many parts of the country currently experiencing heavy downpour after an extended dry spell, it's a different story altogether in Turkana County. Hundreds of pastoralists in the county have been forced to migrate to neighboring Uganda, South Sudan and Ethiopia in the wake of the ravaging drought. Our reporter Joan Leting reports.
A spot check by KTN revealed that Turkana North, Turkana West and Kibish sub-counties have been adversely affected by the drought. Hundreds of animals have died and some keep dying each passing day. Hundreds of acres of land remain bare as the trees dry up and grasses slowly become history. Residents have expressed concern about the rate at which the semi-arid land is slowly turning into a desert. Kevina Akaya, resident of Kairis in Turkana North, lamented that their livestock had been forced to feed on feces.
Ukame iko hapo kwetu sana. Mbuzi zimeanza kufa kufa. Sana sana ni kondoo. Kondoo ndio imeanza kufa sana kwa wingi sana. Hata sasa kwa mtu mwingine imefunga tu mbuzi ya kondoo. Isipokuwa hii mbuzi hii ni ndio iko peke yake. Moja moja na ingine tu inaenda kukonda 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 na inaenda na ukame bado ina nini? Inaendelea kuingia, hakuna mvua.
She adds that the county government had brought fodder to them, but it was not enough to feed the now emaciated livestock. Akai Moita, resident of Kokro village in Turkana North, laments that they have been forced to share their food with their animals.
Tumeanza kurokota mbuzi irudi chini mwalishe na chakula ambaye ile kidogo ambaye unapea mtoto mnapatia mbuzi, ile ambaye unapatia mbuzi mnapatia mzee. Tumetanganya na mali, tumekuwa na njaa. Ngamia nimekuwa goigoi, punda nimekuwa goigoi, ng'ombe nimekuwa goigoi. Sasa hiyo ni kiangazi.
James Kwaruka, resident of Kairi, says that the area had not received rainfall for a long period of time, adding that the animals were now falling sick.
Hapa Turkana kuna ukame kwa sababu mvua tulipata mwaka huu sijui mwezi wa ngapi huko mpaka saa hii hatujapokea mvua. Sasa mali naye Turkana hapa imeanza kufa kwa sababu wanakosa nyasi na kosa maji. Na tena kwa hiyo ukame ugonjwa imeanza kuingilia mali yetu.
Akai has called on the county government to come to their rescue by providing relief food and fodder so that they can save their animals and their children. The county executive in charge of public service, decentralized administration and disaster management, Charles Lokioto, said that teams had been sent to the drought-prone areas to assess the situation.
Wakati huu tunapoongea kuna teams ambayo tumetuma katika huko nyanjani ili waweze kutuletea ripoti ya hali ya kila area vile sasa imeanza kuwaka.
This comes a few days after a report released by the government indicated that the worst hit was Kilifi, followed by Kwale, Tana River and Taita Taveta. Other counties that were affected included Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit, Makueni, Kitui and Samburu. Joan Leting for KTN News in Kibish, Turkana County.